Wazee wangu, sisi tulipendelea nyinyi mpeleke posa kwa mzee Forward, kisha tumlipie mali kabisa. Akirudi tu aoe.
Ni vema, sisi sote ni majirani na hao wanaoana ni vijana wetu.
Sawa sawa.
Jambo hili tutalifanya.
Tupo radhi kupeleka mahari na pia tunashukuru kwa kutuchagua.
Sawa sawa
Madam wamekubali, tutafanikiwa. Lakini mimi nilikuwa nasisitiza juu ya jambo moja. Tafadhali sana msisitizieni kwamba lazima jibu liwe haraka sana, kwa sababu tunataka tupeleke mahari kabla hata kijana wetu hajaja kutoka Ulaya.
kabisa.
Asante sana, tunashukuru.
Tunashukuru sana mzee.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana mzee. Unajua vijana wanapojitolea kuwa pamoja inakuwa ni nzuri zaidi.
Narudi ndani.
Unaona?
Usiongeze kitu kingine. Usiongeze kitu kingine. Hizo dialogue tuliambiwa ndio hizo hizo. Na tuliambiwa baada ya pale tunaingia ndani. Jamani. Tunavuruga, sabidi turudie tena.
Mama Badura.
Mwanaidi.
Hivi.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu dada.
Haya, habari za hapa?
Salama za nyumbani.
Nzuri tu, sijui wewe.
Namshukuru Mungu ndugu yangu. Kwanza kabla ya yote, chai, soda, juisi dada, hata maji basi.
Ah, bwana, asante. Inatosha.
Kweli.
Kweli kabisa, niko sawa kabisa.
Karibu.
Asante. Shoga yangu mimi hata sikai. Yaani hapa nimekuja na umbea. Nimekuja kupa ubuyu mtamu huo. Utauweza?
Siuweze dada. Kama hauliki dada nitauongeza hata sukari.
Eh?
Wallahi. Asiara.
Sawa shoga yangu. Yaani hivi ninavyokuambia, Semi yu karibu aja. Eh. Sikiliza basi. Siku mbili hizi hizi. Yaani Semi wiki haiishi anaingia hapa. Kabisa. Upo hapo? Cha kufurahisha, Semi alichosema, amesisitiza msimamo wake ni ule ule wa nadhiri aliyoiweka. Eh. Upo hapo? Cha kufurahisha, Semi alichosema, amesisitiza msimamo wake ni ule ule wa nadhiri aliyoiweka. Eh. Sasa sikiliza, nisipoteze muda. Yaani mimi nikitoka hapa na wewe ufanye upesi ukamwambie mzazi mwenzio. Baada ya siku mbili hizi, yaani kuna ugeni unamwijia wa posa. Uko hapo? Ndiyo.
Kuandika, kuandika. Jinsi gani nilipitiwa usingizi hata sijui. Kuandika si kazi rahisi. Sijui waandishi wanaifanya namna gani kazi hii. Ghafla mlio wa simu yangu ukanishtua. Ni vema nilitegesha mlio huo katika simu yangu. Mambo yalifanyika haraka haraka, kwani baada tu ya kuzungumza na Mama Semi, mama yetu alikwenda moja kwa moja nyumbani kwa baba. Ingawa sikupendezewa, lakini sikunena chochote kwa mama, kwa kuwa tukio zuri lilikuwa mbele yetu. Hivyo sikuwa tayari kuharibu furaha ya yeyote yule. Sina matatizo yoyote na baba, lakini siwezi kumvumilia Asia.
Waalaikum salam. Karibu. Karibu keti.
Habari za
Njema tu.
Haya, mimi nimekuja kukupa taarifa bwana. Semi anairudia nadhiri yake, na hivi kesho wazazi wake wanakuja hapa kuja kutoa pesa.
Taarifa hizo umezipata wapi wewe?
Taarifa hizi kaniletea mama Semi nyumbani jana.
Sawa, hizo ni taarifa njema, lakini itabidi umwambie Masudi pamoja na dadake wawaite shangazi zao wote Waambie kwamba kutakuwa kuna kikao hapa nyumbani kwangu leo jioni.
Nitakwenda waambie.
Sawa, hamna tabu.
Basi mimi naona niondoke, lakini nina imani watakapofika maandalizi yatakuwa yamefanyika.
Naona baada ya kipigo kikali sasa umeamua kuja na Arabia, eh? Si ndio? Hivi nyote mnanitafuta nini mimi? Mnanitaka nini hasa? Kwanza kaanza kuja huyo paka wako, kavunja pete yangu na mume wangu. Sijui unaiona. Iangalie. Pili, wewe pia umeona haitoshi, unakuja hapa unakuja kukaa Bennett na mume wangu. Unamtaka eh? Eh? Hivi nyinyi mnataka kunivunjia ndoa yangu? Mnataka kunivunjia ndoa yangu? Sikia nikwambie. Huyu Fuadi ni wa kwangu mimi. Sawa eh? Na kama ulikuwa na akili kwamba atarudi leo wala kesho, harudi. Huyu ni wa kwangu, harudi leo, kesho, kesho kutwa wala mtondogoo. Sijui kama unanielewa. Umenielewa mwana mama? Sio unakuja kuleta kiswasa chako cha mapenzi mbele ya mume wangu. Haya. Fanya kwenda, naomba niachie sehemu, nataka nikae na mume wangu nipumzike naye, niachie nafasi. Bibi we, fanya kunipa nafasi, nataka nipumzike na mume wangu nini? Halafu mwana mama, naomba nisikilize. Naongea nikiwa kama mama mtawala wa hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, sio choo cha public. Uingie ujisikiavyo, utoke utakavyo. Naomba siku nyingine ukija hapa utoe taarifa, nikuruhusu mimi ndio uingie hapa. Sio kama unanielewa. Pelekea salamu mpaka wako. Sitaki mnitawale. Fanya kwenda kule, usinitie kisura chako cha huruma. Na wewe nini? Nini unanitizama? Eh? Fuadi, nilishakwambia yule mwanamke wako simtaki hapa nyumbani kwangu. Kama nataka kuongea masuala ya kimapenzi kule katafuteni sehemu. Sitaki, yani sitaki nyumba yangu mnichafulie. Umenielewa?
Sio hivyo mke wangu.
Fuadi, sikiliza, sitaki kulembwa. Naomba uniambie yule mwanamke kafuata nini hapa? Mmekaa zero distance mnaongea nini mnaongea?
Alikuwa kaleta taarifa hapa kwamba familia kina Semi itakuja hapa kesho kuja kutoa posa.
Eh? Naomba uniambie yule mwanamke kafuata nini hapa? Mmekaa zero distance mnaongea nini mnaongea?
Alikuwa kaleta taarifa hapa kwamba familia kina Semi itakuja hapa kesho kuja kutoa posa.
Eh? Haya. Kwanza unahisi ujumbe umeuelewa. Mimi sitaki yule mwanamke aje hapa. Unanifahamu eh? Oho.
Sawa.
Baada ya kuzungumza na baba, mama alikuja kwetu na kututaka tuwajulishe mjomba na shangazi zetu. Akamwambia Masudi ampigie Badura na amwambie arejee nyumbani haraka iwezekanavyo, kwa sababu muda ulikuwa mfupi mno na hata Semi alikuwa mbioni kurejea.
Vipi wewe bana, nyinyi watoto nyinyi?
Mwanao.
Alafu nyinyi mbona hamkui nyinyi? Eh?
Hamna, unajua mama, mtoto kwa mama siku zote akoje.
Hapana. Mchezo gani huu jamani?
Hamna mama.
Haya tuyache hayo. Umesikia wewe Masudi?
Ndio mama.
Nataka utume taarifa kwa Badura umwambie arudi haraka sana hapa. Umenielewa eh?
Sawa.
Alafu vile vile pia ni kwamba uende kwa mjomba wako Daudi, umwambie aende kwa babako kabla ya saa 6. Umenielewa eh?
Sawa.
Ehe. Na wewe Dina, usichelewe kurudi. Nataka kile chumba ukiandae kwa ajili ya kumfundia mwari. Sawa eh?
Sawa.
Basi haya, nyinyi nendeni.
Haya mama.
Tutaonana baadaye.
Sawa, baadaye.
Mama kweli? Sawa.
Masudi akamwandikia barua Badura. Sijui kwa nini. Angaliweza kumpigia simu au kutuma ujumbe, lakini barua. Shamra shamra kabla ya harusi zikaanza.
Mwanangu leo atoka mama mkiwa, nikupe kitu gani mwanangu mama yako mkiwa eh. Mwanangu leo atoka mama ukiwa, nikupe kitu gani mwanangu mama yako mkiwa. Ah, mwanangu mie sina kitu mama mkiwa, nikupe kitu gani mwanangu mama yako mkiwa eh. Mwanangu leo atoka mama ukiwa, nikupe kitu gani mwanangu mama yako. Ah, mwanangu dada yako yuko kitu gani mwanangu dada yako mkiwa eh. Mwanangu leo atoka mama ukiwa, nikupe kitu gani mwanangu mama yako mkiwa. Shangazi yako yuko hapa mwanangu mkiwa, nikupe kitu gani mwanangu mama yako mkiwa. Eh, mwanangu mie sina kitu mama mkiwa eh. Nikupe kitu gani mwanangu mama yako mkiwa eh. Mwanangu leo atoka mama ukiwa, nikupe kitu gani mwanangu mama yako mkiwa eh. Mwanangu mie sina kitu mama mkiwa, nikupe kitu gani mwanangu mama
Watoka mama ukiwa, nikupe kitu gani mwanangu?
Na furaha eh?
Hoi.
Lakini mnajua vitu vingine. Maanake huyo Semi na huyo Badura ni vitu viwili tofauti, yaani kama mbingu na ardhi. Na washangaa eh?
Vipi wasemaje?
Huyo Semi kuku wa kizungu, Badura kuku wa kienyeji. Haya wapi na wapi? Na hii ndoa ikichukua mwaka ikadumu, labda sio mie.
Kila mengi mwaka huu. Wataka kuliziba jua na unga.
Wataka kuliziba Vinyau.
Na vile
Shefu.
Alipotokea tumuone.
Ndoa haitodumu, weka dumisha ndoa ipi?
Jamani.
Mwizi.
Ndio kumuelewa
Afadhali hata mwizi wa kuku ana afadhali kuliko mwizi wa wanaume za watu.
kama mchawi.
Mtoto mdogo.
Kama mchawi alikuwa kama katokea njia gani?
Afu yule nilikuwa na hamu naye yule nyie. Kama kaotea. Yaani kama kaotea kuondoka hapa, maana ningekishika kile.
Mama na usunge mkung'uta hapa hapa.
Kama unamjua mama yako alivyo.
Sasa mimi namuogopa yule.